Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, moja kati ya habari ambazo obviously utakuwa umekutana nazo huko mtandaoni, lakini labda ulikuwa huna uhakika nazo au ulikuwa huelewi kama ni kweli for real zimehappen au la, ni kwamba mimi leo niko hapa kwa ajili ya kukupa confirmation kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni. So actually bwana, jambo ni zito kweli kweli, kama unavyoelewa ni kwamba hapa bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevifuatilia kwa undani na kwa ukaribu sana, tumegundua kwamba huenda ikawa ni kweli au si kweli, kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana ameibua mjadala mzito haswa. Yani ukisikia mjadala mzito kweli, huu hapa ni mzito bwana. Ni kwamba hivi karibuni amefanya purchase ya gari nyingine mbili. Hizi ni Mercedes Benz, ambapo bwana hizi gari bwana tumefanya uchunguzi wa karibu, maana katika msafara wa Diamond Platnumz bwana hizi gari mbili nazo pia zimeonekana, lakini zimekuwa na unique features. Tukisema features ni vitu ambavyo vinapatikana katika hizi gari, ukiachana kwamba ni zinaonekana of course, kama unavyoelewa kwamba Mercedes always ni classic, umeona eh? Lakini hizi hapa zilizoonekana katika msafara wa Diamond zina unique features ambazo ni extra, yani kuna vitu vingine extra kabisa ambavyo havipo katika baadhi ya magari mengine hususan hapa Tanzania. Umeona bwana, Mercedes Benz ziko nyingi hapa Bongo, lakini hizi za Diamond inasemekana kwamba zina features nyingine ambazo ni extraordinary tofauti na gari nyingine. Sasa tunafahamu kwamba Diamond hivi karibuni, kwanza kabisa tuliona gari aina ya Bentley nyeupe katika msafara wake. Wadau wengi sana wakahisi kwamba ni gari yake mpya ambayo amenunua, lakini at the end of the day, baada ya kufanya uchunguzi wa karibu na wa kina zaidi, tukagundua kwamba ile gari Bentley bwana sio ya Diamond. Umeona bwana, Diamond bwana, ile Bentley sio ya kwake, tukagundua hilo. Umeona, lakini baada ya kugundua hilo ni kwamba tukaja tukafuatilia tena kwa undani kuangalia kwamba je, kwenye upande wa ukiachana na hiyo gari ambayo aina ya Bentley, hivi karibuni hizi Mercedes je ni za kwake? Lakini kabla hatujafika huko, nataka kwanza nikuelezee sifa na jinsi ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na gari hizo mbili aina ya Mercedes Benz ambazo zimeonekana katika msafara wa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa kuna page hapa. Kwanza kabisa hii ni page ya Diva. Diva bwana ameposti alafu akaandika pale kwamba gari mpya ya Diamond Platnumz haipitishi risasi. Sasa ukizungumzia swala la extra features ndo kama hivyo. Sasa unaambiwa kwamba gari mpya ya Diamond bwana haipitishi risasi, yani ni bullet proof, yani kwamba ukipiga risasi katika gari ya Diamond inadunda ni inadondoka chini. Mambo hayo. Kitu ambacho ni very unique feature. Katika features ambazo ni unique, basi hii hapa ni mojawapo. Kwa hiyo Diva ameandika kwamba bwana, bosi wako ana gari ambalo haipitishi risasi. Diamond Platnumz anajulikana kwa kumiliki magari ya kifahari ikiwa ni pamoja na Rolls Royce Cullinan Black Badge ambayo alishawahi kuinunua mnamo mwaka 2020 kwa takriban shilingi milioni 899 za Kitanzania. Pia mwaka 2021 aliripotiwa kununua gari aina ya Cadillac Escalade Sky Captain ambazo hizi zilikuja mbili na zina thamani ya shilingi milioni 811 hadi bilioni 1.5 za Kitanzania. Umeona bwana, huyo ni Diva amekuja kuandika hivyo. Sasa issue ya gari hizi mpya kuelezea, unajua Diva naye sometime huwaga anafanyaga vitu vya namna hiyo, lakini kuna page hapa imekuja na yenyewe pia kaelezea kwamba msanii Diamond Platnumz amenunua Mercedes Benz mpya ambazo zina uwezo wa kuto kuingiza risasi. Haya, page nyingine hii hapa wamekuja wameelezea pia kiundani kidogo. Wamesema kwamba bwana Diamond ameongeza gari mbili Mercedes Benz, moja inazuia risasi yani bulletproof. Bulletproof. Au vipi bwana? Diamond Platnumz ameongeza gari mbili aina ya Mercedes Benz. Hizi ni gari za Kijerumani katika car collection yake, ambapo mojawapo katika hizo mbili ina uwezo wa kuzuia risasi kuingia ndani. Mambo hayo. Umeona bwana? Na hii ni habari ambayo ilikuwa imepostiwa rasmi kabisa katika ukurasa rasmi wa Wasafi pale, ukurasa wa lebo ya WCB, ambapo wameandika kwamba a bulletproof toy was added to convoy Mercedes, guess which one is bulletproof, wakiwa wameuliza hivyo kwamba katika msafara wa Diamond bwana, kuna gari mojawapo, kuna gari mbili za Mercedes, lakini moja ni bulletproof. Je, unaweza ukakisia kwamba ipi ni bulletproof, yani ipi inaweza kuzuia risasi? Mambo hayo. So hapa pia Juma Lokole naye pia ameposti the same thing, ameandika kwamba bwana, tukiwa tunabishana Abdul, okay, haya sasa. Ngoja tucheki comments kwanza ambazo zimetokea. Kuna mtu anasema bwana achunguzwe kwanza pesa zote hizo kapata wapi? Kuna mtu hapa amekuja amecomment pia ameandika kwamba moja itakufikia Zuu wetulia, kwa sababu alafu za mwaka wa mbele nyie hamuogopi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana nani sasa ampige risasi Diamond? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba Diamond amenunua gari ambazo zina hizo katika hizo benzi mbili inasemekana kwamba moja inazuia risasi, yani bulletproof. Je, watu wameuliza sasa nani ampige Diamond risasi? Haya, kwa mtu mwingine kusema bwana aise, Mungu Baba naomba na mimi pia nishushe kwenye chumba cha choo ndani kwa ndani, nimechoka kuamka na kukimbia usiku. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa huku umeenda mbali sana, ungeleta za kuzuia manati kaka. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kibongo bongo hakukuwa na haja ya kununua gari ambayo ni bulletproof, labda angenunua tu gari ambayo inaweza kuzuia manati, kwa sababu hamna mtu wa kumpiga mtu risasi bongo. Ameandika hivyo, huyo ni Xavier wa Mchongo. Lakini pia kuna mtu hapa anaitwa Mr White Shine anasema kwamba bwana, sio risasi tu zinazuia pia na moyo kusukuma damu vizuri. Kwa mtu amesema kwamba bwana, haya bwana, haya maisha bwana tuna haya. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, yani ana gari ya tatu mpaka Jumapili kama umetoka kujifungua. Okay, sijui na maisha. So kuna watu hapa wamekuja kucomment vitu ambavyo kidogo haviendani na topic, lakini kuna wengine wamestick kwenye topic, wameandika, wamekuja wameweka comment ambazo zinaendana na kile ambacho kimetokea. Okay, kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana, nani huyo wa kumpiga risasi sasa? Kuna mtu anasema bwana, Mungu pekee ndiye anayeweza kuzuia risasi, binadamu tunajichanganya tu. Kwa sababu kwamba oh, ndo maana nimemuona Zuchu juzi amenunua gobole anamsaka Mondi. Kuna mdau hapa ameandika kwamba Diamond amenunua gari ya bulletproof kwa lengo la kumkwepa Zuchu, kwa sababu Zuchu inasemekana kwamba amenunua gobole anamsaka Mondi kwa vile wamegombana. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kumekuwepo na huu mzozo kati ya mwanadada Zuchu na Diamond. Kwa hiyo kutokana na ugomvi ambao upo kati ya Zuchu na Diamond, alafu huku kuna habari ambayo imekuja kuandikwa kwamba Diamond amenunua gari ambayo inazuia risasi. Kuna mdau akasema oh, kumbe ameamua kununua gari ya kuzuia risasi kwa sababu ndo maana hata yeye mwenyewe pia alimuona juzi Zuchu ameenda kununua gobole. Mambo hayo. So it is what it is. Hivyo ni vibonzo ambavyo vimejitokeza baada ya habari hizo kusambaa mtandaoni kwamba Diamond amenunua gari mpya Mercedes Benz mbili, lakini katika hizo mbili moja ina uwezo wa kuzuia risasi. So tutafanya uchunguzi wa kina kuweza kufahamu kwamba kweli, je, Diamond kweli gari yake mojawapo kweli ina uwezo wa kuzuia risasi? Tutafuatilia, tutakuletea habari zaidi. Hakikisha una subscribe na kuweka maoni yako katika comment section. Subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.